Iwapo utakuwa unalea na haya mambo matatu hauna katika malezi yako, wewe si mzazi. Jambo la kwanza ni kuonyesha huruma, rahma, huruma, mercy, kindness. Na ni kitu ambacho kwamba kama ni kiongozi, waliokuwa chini yako wanahitaji sana. Huenda wakakuwa kichwa ngumu. Leo umuone mama yako mzazi, umeingia nyumbani, kuna jamaa kuna yeye kwa room hapo, utafanya nini? So utachukua shoka unaenda kumua huyo? Umemuona dada yako, sister yako njiani kashikwa mkono na jamaa ambaye kwamba kichwa na mguu humjui, utafanya nini? Pasi na kuonyesha mtoto wako ambaye kwamba unamlea. Kiongozi, pasi na kuwaelimisha shaabu waliokuwa chini yako, wallah hawawezi kusikia kitu chochote. Unaweza ukamhurumia mtoto wako, unaweza ukamelekeza, ukamwelimisha, ukamuongoza, basi na wewe kuwaombea watu waliokuwa chini yako. Hata kama wewe ni mtu ambaye kwamba you are running a business entity, ni kiongozi wa biashara kubwa, waliokuwa chini yako waombee Allah. Allah awafanye moyo wao ikuwe ni ya kheri, moyo wao ikuwe hawafanyi kitu ambacho kwamba iko na khiana. Kama wewe ni kiongozi, waombee watu wako. Kama wewe ni mama na baba mlezi, waombee watoto wako. Wallah, pasi na dua na Allah uwezo wake, hata ukafanya mbili ya kwanza hakuna kitu unakifanya. Lakini alqulub baina isbi'ai arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Hizi mioyo ipo katikati ya vidole vya Arrahman, anaigeuza vile ambavyo kwamba anaitaka.